Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu kwa sababu ameifanya siku hii ya leo ambayo nilitamani iwepo, lakini kwa kibali cha Mwenyezi Mungu hatimaye imefika. Leo ni siku nzuri ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, ninapokwenda kuzindua albamu yangu ya Hodari. Haikuwa rahisi kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kaandaa albamu kwa muda wa mwaka mmoja na kuizindua. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini Mungu mwenyewe amefanya. Na nimefanya hivi kwa sababu gani? Kwanza nilichelewa kuimba. Nilikuwa natamani kuimba siku nyingi, lakini nilikatishwa tamaa, kuna vitu vingi nilipitia. Sasa wakati wa Bwana umefika, kila neema si unajua ina wakati wake. Wakati wa Bwana umefika, acha nifanye. Nimefanya kwa spidi ya ajabu, spidi kubwa, kujaribu kufidia miaka ile iliyoliwa na nzige. Kwa hiyo ninashukuru watu wote tuliokuwa tumewaalika. Ninashukuru Mungu nimewaona asilimia kama 95 nimewaona, nimeona wako hapa. Kwa hiyo mimi kwangu ni furaha. Na kingine nilikuwa nimetamani sana, nilikuwa nimemwalika mgeni rasmi ambaye aliniambia kwamba yuko mbali, yuko Arusha. Kwa hiyo akatuma mwakilishi. Lakini nikawa moyoni mwangu sina furaha sana, lakini cha ajabu amechukua ndege amefika na tayari yupo. Kwa hiyo mimi kwangu imekuwa siku nzuri, vile vitu nilivyokuwa nimeviomba Mwenyezi Mungu amefanya, na naona kabisa kwamba tamasha linakwenda kufanikiwa kwa asilimia karibu zote kwa kiwango kile ambacho Mungu amekikusudia.
Muda.
Panga mbegu yangu, alafu Jumapili jioni kwa mtumishi wa Mungu hapa utawasiliana naye, nitawakilisha shilingi 100,000.
Wow. Asante, piga makofi na vigelegele. Jamani, naomba tusiondoke, CD ziko kule zinaendelea kuuzwa. Naomba tusiondoke, tunamaliza tu. Tusiondoke wapenzi.
Okay.
Ili tumalizie wote. Karibu mtumishi wa Mungu.
Kwa kumalizia, tulikuwa na mambo mengi kwa sababu pia nilikuwa tumekuja na serikali.
Baba. Wow, piga makofi na vigelegele. Asante sana mgeni rasmi. Hata cheki ya shilingi milioni 1 pamoja na familia yake. Asante baba. Mungu akubariki sana. Sana.
Nina watu wengi naweza nikawashukuru jamani, namshukuru sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru kanisa langu, lakini nawashukuru sana Praise TV. Wamefanyika baraka kwangu. Si kama hivi yani, wamefanyika baraka, wamekuja hivyo, wametutangazia. Kwa hiyo tunashukuru sana. Asante.